Alasiri. Alasiri ina rakaa mbili, rakaa mbili.
Rakaa mbili. Magharibi. Swala ya magharibi.
Magharibi nayo ni mbili.
Nane mbili. Ishai.
Isha nayo ni mbili.
Mbili. Subuhi.
Asubuhi na nne.
Swala subuhi. Mwamba leo umechemsha na rakaa nne.
Ndio.
Alasiri na rakaa ngapi?
Ise hapo ndo kipengele.
Alasiri.
Ndo kipengele hapo.
Hapo ni kipengele. Sasa wewe sala gani unajua? Kuna dhuhuri, alasiri, subuhi, ishai.
So, bwana sijapitia madrasa kidogo. Ndo.
Ramadhani faradhishwa mwaka gani mwamba?
Imenipiga chenga shehe wangu.
Nipiga chenga. Haya, swala la asiri na rakaa ngapi?
Alasiri.
Swala la asiri na rakaa ngapi?
Nne. Alasiri. Alasiri ina rakaa mbili, rakaa mbili.
Rakaa mbili. Magharibi. Swala ya magharibi.
Magharibi nayo ni mbili.
Nane mbili. Ishai.
Isha nayo ni mbili.
Mbili. Subuhi.
Asubuhi na nne.
Swala subuhi. Mwamba leo umechemsha na rakaa nne.
Ndio.
Umechemsha, tukupe faida?
Nipe faida.
Adhuhuri na rakaa nne, alasiri na rakaa nne, magharibi na rakaa tatu na ishai na rakaa nne. Vipi, faidika?
Nimefaidika shehe.
Na funga Ramadhani ilifaradhishwa katika mwaka wa pili hijiria katika mwezi wa Shaabani. Umepata faida kidogo?
Nimepata faida.
Asante sana. Sasa umefunga mwamba?
Ndio.
Ramadhani ilifaradhishwa mwaka gani?
Ramadhani nimesahau kidogo mwalimu.
Bana usiniangushe bana bwana Juma.
Kweli mwalimu. Sahihi.
Swala la asiri na rakaa ngapi?
Swala
Sala la alasiri na rakaa ngapi?
Alasiri na rakaa nne.
Subuhi?
Mbili.
Ramadhani ilifaradhishwa mwaka wa pili hijiria.
Ndio.
Umepata faida?
Nimepata faida.
Nakushukuru sana na asante sana. Pale umefunga?
Yeah.
Ramadhani ya leo chungu cha ngapi leo mwamba?
Leo changu 13 niachia mbili.
Uliachia mbili, uko vizuri. Vipi Ramadhani ilifaradhishwa mwaka gani? Funga Ramadhani.
Kwa hapo shehe wangu sipo.
Jaribu bana.
Siwezi kuotea.
Huwezi kuotea. Swala la asiri una swali lakini?
Swali tuna swali.
Alasiri na rakaa ngapi? Swala la asiri.
Rakaa nne. Nne.
Swala subuhi.
Asubuhi rakaa tatu.
Tatu. Magharibi.
Magharibi tatu.
Tatu. Ishai.
Nne.
Nne. Mambo umetisha.
Asante.
Lakini umechemka kidogo. Subuhi haina rakaa tatu, ina rakaa mbili.
Yeah.
Adhuhuri.
Adhuhuri nne.
Adhuhuri nne. Mambo kwa vizuri, naona unapiga ibada sana. Na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani tunakupa faida. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ulifaradhishwa mwaka wa pili hijiria. Vipi, umeondoka na faida?
Nimeondoka na faida.
Shukrani sana mwamba. Uko vizuri baba. Shukrani. Funga leo?
Nimefunga.
Chungu cha ngapi baba?
Leo chungu cha 16.
Cha 16, kweli uko vizuri. Ramadhani ilifaradhishwa mwaka gani? Funga Ramadhani.
Mwaka Ramadhani? Wa Ramadhani
Mwaka gani hivi?
Mwezi wa Ramadhani? Sio hijiria.
Hijiria ulifaradhishwa mwaka gani?
Ile ndo mwaka ndo nimesahau.
Jaribu. Hizi kama mwaka gani hivi?
Nimesahau shehe, siwezi nikakudanganya.
Huwezi kanidanganya. Labda swala la asiri ina rakaa ngapi? Swala la asiri ina rakaa ngapi?
Swala la asiri ina rakaa nne.
Asubuhi?
Rakaa mbili.
Magharibi?
Rakaa tatu.
Dhuhuri?
Rakaa nne.
Acha bana. Mambo uko vizuri. Upo tayari tukupatie faida? Upo tayari tukupatie faida kuhusu funga Ramadhani? Ramadhani ilifaradhishwa mwaka wa pili hijiria. Mwaka ngapi?
Hijiria.
Mwaka ngapi?
Hijiria.
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili hijiria.
Mwaka ngapi?
Wa pili hijiria.
Mambo uko vizuri. Tunakushukuru sana na asante sana. Ramadhani umefunga leo?
Naam.
Chungu cha ngapi leo?
17.
Mashaallah, uko vizuri. Hii funga Ramadhani ambayo umefunga leo ilifaradhishwa mwaka gani?
Imefaradhishwa?
Mwaka gani? Au sio faradhi?
Ni faradhi.
Ilifaradhishwa mwaka gani? Au ilizuka tu?
Haikuzuka. Haikuzuka.
Ilifaradhishwa mwaka gani?
Nimesahau. Nimesahau.
Acha bana.
Ananisaidia mwalimu.
Wewe bado tuko na wewe.
Ukisahau sisi tunakupatia faida. Wewe jitahidi, jitahidi.
Naomba faida
Swala la asiri na rakaa ngapi?
Nini?
Swala la asiri na rakaa ngapi? Alasiri.
Nne.
Eh?
Nne.
Sio tatu.
Hapana.
Ni nne. Tunakupatia faida. Funga Ramadhani ilifaradhishwa mwaka wa pili Hijiria. Mwaka ngapi?
Wa pili Hijiria.
Na hii ni kuelekea katika mashindano makubwa ya Qur'ani ya fainali ya mashindano haya. Taasisi ya Al-Muhajiri Foundation inatualika mashindano makubwa ya Qur'ani yatakayofanyika tarehe 13 ya mwezi wa 3 mwaka 2026. Vipi, wewe ni mpenzi wa Qur'ani?
Naam.
Eh?
Ndio.
Kwa hiyo leo umeondoka na faida. Kwa hiyo Ramadhani ilifaradhishwa mwaka gani? Mwaka gani?
Mwaka wa pili Hijiria.
Mwaka wa pili Hijiria. Shukran sana na asante sana. Vipi mwamba, asalamu alaykum.
Salaam.
Vipi heri?
Heri.
Jitambulishe, unaitwa nani bana?
Naitwa Isa.
Unaitwa Isa, mashallah. Kumbe una jina zuri kabisa na tulikukwepa pale namna gani hivi eh? Leo umefunga lakini?
Nimefunga shehe.
Na machungu cha ngapi leo?
Chongo cha 16.
16. Ramadhani hii ilifaradhishwa mwaka gani?
Aise hapo bado sina kumbukumbu.
Hauna kumbukumbu? Acha jitahidi bana.
Kweli shehe.
Upo tayari kupatia faida? Una swali lakini?
Si swali lakini nafunga. Si swali lakini nafunga.
Lakini swala unaijua?
Swala ndo hivyo.
Swala la asiri, alasiri na rakaa ngapi?
Aise hapo ndo kipengele.
Alasiri?
Ndo kipengele hapo.
Hapo ni kipengele. Sasa wewe sala gani unaijua? Kuna dhuhuri, alasiri, subuhi, ishai.
Bwana sijapitia madrasa kidogo. Ndo maana.
Upo tayari tupatie faida?
Uko tayari kunipatia faida.
Swala la asiri na rakaa 4.
Ina rakaa 4. Inshallah sana.
Upo tayari kuswali, kuanza kuswali?
Niko tayari. Niko tayari.
Nakushukuru sana na asante sana. Na katika funga hii ya Ramadhani ambayo kwamba tunafunga ilifaradhishwa mwaka wa pili katika miaka ile ya Kiislamu ambayo kwamba ni mwaka wa pili Hijiria. Mwaka ngapi ilifaradhishwa?
Wa pili Hijiria.
Hijiria. Katika ile miezi ya Kiislamu.
Ya Kiislamu.
Katika miaka ya Kiislamu ilifaradhishwa mwaka wa pili
Hijiria.
Na hii mpenzi mtazamaji ni kuelekea katika mashindano makubwa ya Qur'ani fainali zitakazofanyika pale msikiti wa Ijumaa Kitumbini tarehe 13 ya mwezi wa 3 mwaka 2026. Wewe ni mpenzi wa Qur'ani?
Mpenzi sana, nasikilizaga nyumbani.
Mashallah. Kwa hivyo tunawaalika moja kwa moja wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuelekea katika fainali za mashindano ya Qur'ani ya taasisi ya Al-Muhajiri yatakayofanyika msikiti wa Kitumbini wa Ijumaa Kitumbini tarehe 13 ya mwezi wa 3 mwaka 2026. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran wa jazakumullahu khair. Ahsantum. Mama, tunakushukuru sana.